Future is now.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5. Unafahamu kwenye tarehe kama hii kila mwaka wafanyakazi wanaadhimisha siku yao. Kwa hiyo leo ni siku ya wafanyakazi ama sikukuu ya wafanyakazi. Na kama marehemu Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji pale Clouds Media Group angekuwa hai, basi leo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa kwenye tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 5. Na ukipita social media sasa hivi unaweza kaona the way ambavyo watangazaji, wafanyakazi wa Clouds Media Group wamejaribu kuitumia siku hii kwa kumtakia marehemu Ruge Mutahaba aendelee kupumzika kwa amani, ukizingatia kwamba ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa Nandy ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi wa marehemu Ruge, yeye ametumia akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha hii ambayo inamuonesha na marehemu Ruge Mutahaba, alafu akaandika "I will always pray for you, Mungu akupunguzia adhabu ya kaburi baba, huku tunaendelea vizuri, kikubwa zaidi tunayaishi mafunzo yako, happy birthday RG." Alafu akaweka emoji ya kopa akaandika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020. Na alichokifanya, hajataka tena watu waendelee kumsumbua hapa kwa kuja kuweka comments na vitu vingine na nini. Amefunga comments, so hakuna shabiki ambaye ana access ya kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho Nandy amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini tunafahamu kwamba Nandy sasa hivi yupo kwenye ulimwengu mpya wa mahusiano na Billnass na amevishwa mpaka pete.
Yes, ni kweli kama unavyosema leo ni siku muhimu kabisa kwa watu wa karibu, umeona, wa marehemu Ruge, wafanyakazi wake, ndugu zake, lakini pia hata Watanzania wote na kwenye tasnia kwa ujumla. Nakumbuka birthday ya kwanza ya Ruge tangu alipofariki, Nandy alikwenda kule Bukoba kwao, umeona, akaenda kusherekea na watu wa karibu wa familia, lakini pia na ndugu. Lakini hii ya pili sijajua ataisherehekea vipi, umeona, au tu itakuwa tu basi tofauti na ile ambayo imepita. Lakini mwisho wa siku tunaelewa kabisa anafahamu umuhimu wake katika maisha yake, amemsaidia sana katika sanaa, lakini pia alikuwa ni mtu wa karibu sana. Na maana pia ukisoma ujumbe wake utaelewa kabisa kwamba marehemu Ruge katika maisha ya Nandy ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo leo ni siku yake ya kuzaliwa, tuzidi kumwombea. Ya, tukumbuke yale ambayo mazuri ameyafanya. Tunaona kabisa amefanya vingi sana ambavyo katika nchi vimesaidia. Kwa hiyo kwa kumuenzi basi wanasema tusherekee maisha yake kwa kufanya yale ambayo mazuri ameyafanya.
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.